Jana ile mechi labda refa alipitiwa, labda refa alipitiwa, lakini ukiangalia ile ni penati wamenyimwa wale Singida. Kuna moja ndo kabisa, lakini inawezekana binadamu wanapitiwa, waamuzi nao ni binadamu. Na hizi club kubwa hizi jana nilisema mahali kwenye group letu moja la Yanga, kasema unajua sisi club kubwa za Tanzania, Yanga na Simba, kwa hapa Tanzania zikicheza na timu nyingine, ukiangalia kwa jicho, sio mshabiki, yani ukaangalia sio wewe usiwe Yanga wala Simba, ukaangalia kwa jicho tu lingine, kama mtu ambaye huna timu, unaona kuna favor nyingi zinapata. Sio maneno ambayo yanafurahisha sana kutoka katika kinywa changu, lakini ni fact. Sisemi zinapendelewa lakini ukiangalia favor wanazopata club za Simba na Yanga hapa Tanzania kwenye ligi yetu na kombe la FA ni kubwa kulinganisha na timu nyingine zote. Wanapata favor hizo kwa miaka mingi, sio labda sasa hivi, miaka mingi, narudia, kabla mimi kuwa msemaji, hata huko nyuma Simba na Yanga zinapata favor. Wakati mwingine mtu aseme hawa wanahongwa marefa, hapana. Hawa waamuzi nao wana ile kwamba Yanga, kwa sababu nao binadamu, ya Simba uoga chesha mechi ya Simba na Yanga ndo kidogo. Na ndio maana tukicheza na Giants wenzetu Ahli, Mamelodi, Esperance, Wydad, wakipata favor kuliko sisi, nasema hii Mungu kama anatulipia hivi. Sababu na sisi tunaofanyia hawa wadogo hapa, tuko ustazi, majimaji, Pamba. Azam kusema kweli kwa Simba na Yanga amekuwa mhanga mara nyingi. Tunaogopa tu kusema hivi, haipendezi sana, lakini lazima tukiri kwamba tunawapa favor nyingi Simba na Yanga waamuzi kuliko timu nyingine. Tukiri tu, haifurahishi kutamka, lakini ni fact. Wewe angalia tu mechi labda ya Simba ya ligi au ya Yanga ya ligi. Favor sio kukataa penati tu au red card, sema red card, zile incidents za uwanjani tu, nusu kwa nusu, refu dakika. Wakati mwingine mechi inatakiwa ishe, kuna dakika 5 zimeongezwa kwa sababu mkubwa mmoja anatakiwa ashinde na sio dakika 10 pale au 13. Mara nyingi nimeshuhudia na nyinyi mashahidi, timu zote mbili favor hii hapati Simba peke yake wala hapati Yanga peke yake, zote mbili. Sasa wito wangu kwa waamuzi, waendelee kutenda haki bila kuzionea haya hizi Giants, sababu wakizionea haya ndio wakenda wakikutana na wanaume huko walioishika kafu, na mtu anambia bana, ile kafu imeshikwa na Berkane. Kuna mtu kanambia rais wa Berkane ndio huyo huyo, si makamu wa rais wa kafu. Unategemea nini? Kija una favor na kwa mwenzio tu Ali. Hiyo mimi wito wangu waendelee kuchezesha kwa kufuata misingi ya haki, ili bingwa atakayepatikana apatikane kwa haki. Ingawa naamini kwa situation iliyopo sasa hivi, naiona chances za Yanga ku dominate ligi ya Tanzania bado ipo, ingawa Simba wamebadilika, wameleta wachezaji wazuri. Wale Yanga wenzangu wasema nikiwa wachezaji wa Simba na mimi nimekuwa Simba, fine. Lakini Gue si nani yule mchezaji mzuri. Chama ameleta kitu tofauti, amewapa kitu. Naona Chama unajua yuko compose, lazima lina kishi kidogo, haingii katika matukio, anachezea kwenye laini yake, akitoka hapa kushoto anakuja, na anapenda kushoto, anavizia katika eneo lake akiuzima hivi, anakuja nde anaachia na anajua mashimo. Amewapa kitu tofauti. Wameleta wachezaji ambao wamewasaidia. Amewasaidia kusema kweli.
Unaona kuna kitu wanacho, ingawa bado hawana ile speed na ile, unajua Young Africans kuna ile spirit ya kiyangayanga ile bado inaendelea kuiona, na chances ukiniuliza sasa hivi nawapa Young Africans.